Ndugu mfugaji, leo tunaomba tuangalie namna ya kutambua vifaranga kama ni jike au dume. Kuna njia kuu mbili ambazo unaweza kutambua kifaranga kwamba hiki ni dume au jike. Njia ya kwanza ni kuangalia mbawa, na njia ya pili ni uning'inizwaji wa kifaranga, iwe miguuni au shingoni. Tukianza na njia ya kwanza, kuangalia mbawa, napo kumegawanyika katika kundi mawili. Kuna kuangalia umbo la mbawa, alafu pia kuna kuangalia urefu wa yale manyoya katika mbawa. Tukianza na umbo la mbawa, mara nyingi kifaranga jike umbo la mbawa linakuwa ina shape kama ya sikio la binadamu. Lakini wakati huo huo kifaranga dume umbo la mbawa linakuwa kama nusu duara. Lakini kwa wakati mwingine ukisema uangalie urefu wa manyoya katika mbawa, kifaranga jike mara nyingi manyoya yake yanakuwa yana urefu tofauti tofauti, kwamba nyoya lingine linakuwa refu, lingine fupi, lingine refu, lingine fupi. Lakini kifaranga dume mara nyingi manyoya yake yanakuwa yote yana urefu sawa. Hii inaonekana sana hasa ikiwa kwamba kifaranga kinakuwa kina umri wa kuanzia siku moja mpaka wiki moja. Hapo ndio utatambua sana kutumia njia hii. Lakini pia uning'inizwaji wa kifaranga, hapa napo pana njia kuu mbili. Kuna uning'inizwaji wa kushika kifaranga shingoni, kining'iniza hivi utakuta kama ni kifaranga jike kinajikunja hivi, afu na mdomo nyingi unakuwa uko wazi, kinaonyesha hali fulani ya uoga. Lakini kwa kifaranga dume kikishika shingoni hapa, eneo ya shingoni, kining'iniza kitabaki kimenyoka vile vile, miguu wala haijikunji na mdomo wake kitakuwa kimefumba. Utatambua kwamba hiki ni kifaranga dume. Lakini pia kuna njia hii nyingine ya kushika miguu, unaning'iniza kichwa chini, miguu juu. Kama ni kifaranga jike utatambua kwa kuona kwamba utakuta kifaranga chenyewe kinajikunja, kinakuwa kinaonyesha tena ile hali ya uoga, kinajikunja, kinakuwa mdomo unakuwa unaelekea kwenye miguu. Wakati kifaranga dume hakiwezi kujikunja, utakuta kimenyoka tu, wala hakionyeshi hofu yoyote. Huo ndio tofauti mkubwa kati ya kifaranga jike na kifaranga